Apendaye kula wali husubiri mpunga kuiva. Nisikilize kwa makini. Inachukua muda mrefu zaidi kujenga biashara ambayo ni kubwa. Inachukua muda mrefu zaidi kutimiza maono ambayo ni makubwa. Usikate tamaa unapo wengine wanaanza kufanya finishing ya nyumba ya kawaida wakati wewe una ndoto ya kujenga ghorofa. Usikate tamaa unapo wengine wanaanza kufanya finishing ya nyumba iliyojengwa juu ya mchanga wakati wewe unajenga nyumba juu ya mwamba. Usiwe na haraka. Kama una ndoto ya kuwa na utajiri mkubwa na wa kudumu, inachukua muda kujenga utajiri wa kudumu. Ila kama unataka kujenga utajiri usio wa kudumu, hauna haja ya kusubiri sana. Tafuta shortcut. Biblia inasema mali ya haraka haraka hutoweka, lakini akusanyaye kidogo kidogo ataiongeza. Ukisubiri ndugu yangu, hutakosa jambo. Waswahili wanasema asiye na marafiki hana maadui. Unajua, sio la kushangaza unavyoona unapata marafiki wengi sana wapya unapozidi kuwa na mali. Mali ina tabia ya kuvuta watu wapya katika maisha yako na sio kitu kibaya sana. Na sio la kushangaza unavyokosa marafiki wakati hauna hela. Umaskini una tabia ya kuondoa hata ndugu. Usilaumu, hauwezi ukalaumu kwa nini jua linawaka mchana na usiku ukifika jua ulioni. Hiyo ndio nature. Akufaaye wakati wa shida ndio rafiki wa kweli. Sio kila unayekutana naye katika safari yako ya mafanikio ni mtu mbaya, na sio kila unayekutana naye katika safari yako ya mafanikio pia ni mtu mzuri. Mungu akupe hekima sana ya kupambanua juu ya jambo hilo, maana usipokuwa makini unaweza ukamkaribisha shetani maishani mwako na ukamfukuza mtu ambaye alikuwa rafiki yako na angeweza kuwa msaada wako. Biblia inasema mali huvuta marafiki wengi wapya, lakini maskini huachwa bila rafiki. Mali ulionayo ni kwa kadri ya uwezo ulionao wa kumiliki na kutawala. Biblia inasema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Hautapewa zaidi ya uwezo wako, maana Mungu amgawia kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Mali zaidi inahitaji hekima zaidi, mali zaidi inahitaji nguvu zaidi, mali zaidi inahitaji nidhamu zaidi. Hekima zaidi ukimwomba Mungu anakupa. Nguvu zaidi utaipata kwa kutumia ulichonacho kwa uaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa nguvu kidogo utapata na zaidi. Hauhitaji nguvu ya kumiliki biashara ya milioni 800 wakati una biashara ya milioni 200. Hauhitaji nguvu ya kuwa mkurugenzi wakati wewe ni mfanyakazi. Fanyia kazi ulichonacho. Nidhamu ni ya msingi katika kufanikiwa. Sio nidhamu ya unachotamani kuwa nacho, bali nidhamu ya ulichonacho. Ametapanya, amegawia maskini. Jina la Mungu libarikiwe. Mungu ana kusudi la kila mtu aishi kwa utimilifu. Kama maskini asikose mahitaji, na kama tajiri asishindwe kufanikiwa katika shughuli zake. Mungu ametapanya kwa matajiri na kuwagawia maskini kupitia matajiri. Kwa maana tajiri anakuwa mtumishi wa Mungu kuhakikisha maombi ya maskini kwa Mungu yanajibiwa. Tajiri ni lango la baraka za Mungu kwa watu maskini. Utoaji huu wa tajiri inabidi ufanyike kwa umakini na uangalifu, ukizingatia nguzo hizi mbili, upendo na imani. Sikiliza kwa makini. Upendo na imani ni msingi mikubwa inayosababisha matokeo chanya ya kutoa kwa maskini. Paulo alisema, hata nitoe mali zangu na kuwagawia maskini, kama sina upendo ni bure, kwa maana azidishaye ni Mungu ambaye ni upendo. Kama kuna jambo la msingi la kuwafundisha na kuwarithisha watoto wako, basi ni maarifa haya kwamba tajiri atamtawala maskini. Kuna faida mbili katika maarifa haya. Kwanza, wanao watawaheshimu matajiri, kwa maana Mungu ameweka kuwa watawala kwa sababu ya uwakili mwema wa mali. Pili, wao wenyewe watatamani kuwa matajiri na kuutunza utajiri huo kwa uangalifu, kwa maana bila ya huo hawataweza kutumika na kumiliki na kutawala mema ya nchi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni muhimu sana mwenye haki na mtu wa Mungu kuwa na mali na kuwa tajiri, maana pasipo huo wenye dhambi watatawala juu yako na utashindwa kudhihirisha mapenzi ya Mungu duniani, ambalo ndio kusudi kuu la Mungu kukuweka hapa duniani. Lazima umiliki na kutawala mema ya nchi kama mwana wa Mungu. Huo ndio urithi wako. Kumbuka sana jambo hili kwamba tajiri atamtawala maskini. Akupae ni mtumwa wa akopeshaye. Kukopa Kuna faida, maana kuna kuongezea nguvu mahali ambapo ulikuwa umepungukiwa. Ila lazima ujue ukweli kwamba ukikopa unakuwa mtumwa wa yeye aliyekukopesha. Ni muhimu sana ukalijua hilo na kujikomboa na mikopo mingi isiyokuwa na ulazima, maana ni aina ya utumwa. Utafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kulipa hiyo mikopo. Ila pia ukiwa kwenye nafasi ya kukopesha ni jambo la heri na ni la maana sana, kwa maana uliowakopesha atakuletea faida ya riba ya mkopo wako. Mtu anayekuja kwako kukopa lazima akupe na riba, vinginevyo sio mkopo huo, bali ni msaada. Kukopa si msaada, ni utumwa, maana utafanya kazi kwa ajili ya kulipa huo mkopo. Akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Ni heri kukopesha kuliko kukopa. Wenye hekima huwekeza katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu sio dini. Ufalme wa Mungu unavuka mipaka ya dini na madhehebu. Ufalme wa Mungu ni expansion ya utawala wa kimungu ulio mbinguni hapa duniani. Anayewekeza katika utawala huo ana busara sana, maana anawekeza katika ufalme usio na mwisho, ufalme usiotikisika. Thamani ya mali yake anayowekeza haitashuka kama thamani za mali za duniani, na zaidi ya yote moyo wake utakuwa mahali ambapo ni salama, kwa kuwa hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Yesu alisema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.